Shalom, shalom. Ni Jumatano, Mei 12, 2021. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu kutoka katika Rhapsody of Realities. Mafundisho haya ya neno la Mungu yanatayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Pamoja na haya basi, pata muda wa kujifunza neno la Mungu mwenyewe kutoka kwenye Biblia, na Roho wa Mungu leo yu pamoja nasi tunapotafakari neno lake. Ujumbe wa leo unasema, leta mabadiliko kwa utoaji wako. Neno letu la msingi linapatikana kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 44, nalo linasema, tena ufalme wa mbinguni umefanana na hazina iliyositirika katika shamba, ambayo mtu alipoiona aliificha, na kwa furaha yake akaenda akauza alivyo navyo vyote, akalinunua shamba lile. Katika ufalme wa Mungu wa mwana wa pendo lake, ambako ndiko unakoishi sasa, vyanzo vyako vyote vya rasilimali ikiwemo nyumba yako, pesa zako na mwili wako, vyote ni mali ya ufalme. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 hadi wa 20, neno linaeleza wazi likisema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Wewe ni hekalu la Mungu, na hekalu linatakasa vitu vyote ambavyo vinaletwa ndani yake. Kila kitu kinacholetwa hekaluni ni tofauti na vitu vinavyotoka nje ya hekalu. Pesa zinapokuja kwako, kwa mfano, zinakuwa pesa za ufalme, zimetakaswa kwa ajili ya kazi za Bwana na utukufu wake. Mpaka utakapokuwa umelitambua hili, pesa zako hazitakuwa tofauti na za mwenye dhambi, na kile kinachotokea kwenye pesa zao kitatokea kwenye pesa zako pia. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 8, tafsiri ya Amplified Classic inasema, na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Tafsiri hii pia inasema, na Mungu anaweza kufanya neema zote, kila aina ya upendeleo na baraka zote duniani zikujie kwa wingi, ili kwamba siku zote na katika hali zote na kwa chochote unachokihitaji uwe umejitosheleza, ukimiliki vya kutosha kiasi cha kutohitaji msaada au hisani, na uwe umekamilishwa katika wingi wa kila kazi njema na kila utoaji wa misaada unapohitajika. Katika ufalme huu ukuu wako na kuongezeka kwako hakupungui, kwa kuwa amekuleta na kukuingiza katika maisha ya utukufu, utukufu unaoongezeka zaidi na zaidi, imani inayoongezeka zaidi na zaidi, na neema inayoongezeka zaidi na zaidi. Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 10, neno linasema, na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Leta mabadiliko kwa ajili ya ufalme kwa kupitia utoaji wako, na angalia maisha yako yakichanua katika haki. Maungamo. Ni heshima kubwa kiasi gani hii kuwa mtoaji na mfadhili kwa ajili ya Injili. Ninawekeza kwa hekima na kwa usahihi, huku nikitoa kwa ajili ya kupanua ufalme wa Mungu na kueneza haki yake ulimwenguni kote. Kupitia utoaji wangu, haki yangu inathibitika na Mungu anaelekeza baraka zake kwangu kutoka kila mahali. Haleluya. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 10, tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, kwa kuwa mnaongezeka katika ufahamu na kutambua zaidi kwa nguvu na kwa wazi zaidi neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, wema wake, fadhili zake zilizojaa neema na upendeleo na ukarimu wake wa neema, na neema ambayo hamkustahili, na baraka za kiroho. Na japokuwa alikuwa tajiri sana, na bado kwa ajili yenu alifanyika kuwa masikini sana, ili kwamba kwa masikini wake mpate kutajirika. Basi ni ushauri wangu na maoni yangu katika jambo hili kwamba nitoe au ninaposema ni faida kubwa na inapendeza kwenu. Kwa sasa mkamilishe ile kazi ambayo kwa zaidi ya mwaka sasa hamjaianza, lakini kwanza mlikuwa mmetamani kuifanya kwa namna yoyote ile, kuhusu michango yenu kwa ajili ya kuwasaidia watakatifu wa Yerusalemu.
Na pia katika Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7 hadi wa 10, tafsiri ya Amplified Classic, neno linasema kila mtu na atoe kama alivyoamua mwenyewe na alivyokusudia moyoni mwake, si kwa kusita au kwa kusikitika au kwa kulazimishwa, kwa kuwa Mungu anapenda na anamfurahia na anabariki juu ya vitu vyote, na hayuko tayari kumwacha au kutofanya kazi naye mtu yule mtoaji anayetoa kwa uchangamfu, anayefurahia kutoa kwa moyo, aliye tayari kutoa kila wakati kwa moyo mkunjufu, kama ilivyoandikwa. Na Mungu anaweza kufanya neema zote, kila aina ya upendeleo na baraka zote duniani zikujie kwa wingi, ili kwamba siku zote na katika hali zote na kwa chochote unachokihitaji uwe umejitosheleza, ukimiliki vya kutosha kiasi cha kutohitaji msaada au hisani, na uwe umekamilishwa katika wingi wa kila kazi njema na kila utoaji wa misaada unapohitajika. Na kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, na haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.